Waefeso 4:27.
Waefeso 4:27 inasema, wala msimpe ibilisi nafasi.
Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Okay. Nafasi ya kufanya nini? Ya kukaa kwenu. Nafasi ya kufanya nini? Ya kufanya jambo lolote kwenu. Kwa nini? Kwa sababu akikaa huwa lazima matokeo yake yaonekane. Hii nafasi anaipataje? Tunaposema kutengeneza kiti cha Mungu ndani yetu, ina maana kuna vitu ambavyo unatakiwa uanze kuvibadilisha kwenye mfumo wako wa kuishi, ambavyo aidha ulikuwa uvijui au ulikuwa unavijua lakini umelegalega au umezembea au hukuwahi kufundishwa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo unatakiwa usikie, alafu sasa uanze kukaa. Ndio maana binti yeyote anapokaribia kwenda kwa mume, huwa kuna wakina mama wanamtengeneza, wanamketisha chini, wanamwambia wewe ukienda kule kuna mambo haya haya A B C D, wanamfundisha. Kuna namna unatakiwa uwe, lakini labda hujawahi kufundishwa kwamba unatakiwa uweje kiti cha Mungu kikae au kidumu ndani yako. Twende tena kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10.
Samueli wa kwanza 4 kwanza mstari wa 10.
Ndio.
Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa.
Ndio.
Wakakimbia kila mtu hemani kwake.
Ndio.
Wakauawa watu wengi sana.
Ehe.
Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu.
Watu wangapi waliuawa?
30,000.
30,000. Endelea mbele.
11. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa.
Okay. Hilo sanduku la Mungu likafanya nini?
Likatwaliwa.
Ehe.
Na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa.
Alafu lile sanduku la Mungu lilipochukuliwa liliambatana na kuuawa kwa watoto wawili wa kuhani ambaye ni Eli. Sasa okay, Phineas na nani?
Na Hofni.
Sasa angalia, Biblia inasema baada ya sanduku la agano kuchukuliwa na maadui, kuna vitu vilikufa, kuna watu walikufa. Tena ni watoto wa mtumishi wa Mungu, ni watoto wa madhabahuni. Sasa nisikilize vizuri. Sanduku la agano kwenye agano la kale lilikuwa linamwakilisha Mungu kukaa katikati ya watu. Kwa hiyo walipokuwa wanabeba lile sanduku, maana yake wana uhakika kwamba Mungu yuko wapi? Yuko wapi? Pamoja na wao. Yuko katikati yao. Kupitia nini? Sanduku, lile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa angalia kitu cha ajabu. Ili sanduku la agano ambao ni uwepo wa Mungu likaibiwa na maadui waliopigana na Israeli, Wafilisti. Sasa naomba tujiulize swali hili. Hivi uwepo wa Mungu unawezaje kuibiwa, au Mungu anawezaje kuibiwa katikati ya watu wake alafu wanaomuiba ni maadui? Yaani sisi tunaye Mungu yupo katikati yetu, alafu wanakuja adui zetu wanapigana na sisi, alafu eti wanachukua ule uwepo wa Mungu wetu, alafu wanaenda nao kwao, sisi tunabaki wenyewe. Alafu tukibaki wenyewe nini kinaanza kutokea? Watu wanaanza kufa. Kwa nini? Kwa sababu ile sehemu ambayo Mungu alikuwa anakaa au ile nafasi ambayo Mungu alikuwa anakaa katikati yenu hayupo tena, ameondoka. Ameondoka. Nani amemchukua? Eti ni maadui. Nataka nikufunulie kitu cha ajabu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, endelea mbele. Angalia madhara yanayotokea baada ya uwepo wa Mungu au baada ya kiti cha Mungu kuondolewa katikati ya wana wa Israeli. Nini kimetokea? Endelea.
Basi mtu mmoja wa Benyamini akapiga mbio kutoka mle jeshini.
Ndio. Ndio.
Akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake.
Ehe.
Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia.
Akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Ndio.
Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio, akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki?
Ndio. Ndio.
Yule mtu akafanya haraka, akaenda akamwambia Eli.
Ndio. Ndio.
Eli umri wake umepata miaka 98, na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona.
Ndio. Mstari wa ngapi?
Wa 15.
Ndio.
16.
Ndio.
Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini.
Naam. Ndio.
Naye akasema, Yalikwendaje mwanangu?
Ndio. Ndio.
Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wanao na wana wako wawili, Hofni na Finehasi, wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa.
Ndio. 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 Ndio.
18.
Ndio.
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu,
Ikawa alipolitaja tu sanduku la Mungu,
Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa.
Biblia inasema ghafla mzee wa watu, kuhani, aliposikia kwamba kiti cha Mungu kimeondoka, ghafla akaanguka na akafa. Kama sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu, ina maana kwamba ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakaa katikati yao. Ni kuwakilishi kinachomwakilisha Mungu kukaa katikati yao.
Amen.
Sasa kama Mungu anakaa katikati yenu, maana yake kuna vitu anavilinda, kuna vitu anaviatamia. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Mungu anapotoka katikati yenu, kile kilichokuwa kinamwakilisha kikiondolewa, nini kinatokea? Kwanza, usalama wenu unaondoka, ulinzi wenu unaondoka, na uhai wenu pia unakuwa hatarini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, cha kwanza kilichotokea wakati sanduku linaibiwa ni pamoja na watoto wa kuhani kufa. Alafu cha pili, aliyepeleka taarifa, wakati amempa taarifa, aliposikia kwamba uwepo kiti cha Mungu, nafasi ya Mungu imeondolewa, naye akafa. Sio amekufa kwa sababu anapenda kufa. Amekufa kwa sababu ameshajua kwamba ule uwepo uliokuwepo katikati yetu haupo tena. Kwa hiyo kitendo cha kusikia, maana yake uhai wake tena haupo. Kwa sababu kilichokuwa kinashikilia uwepo wa huyu kuhani ni kile kiti ambacho Mungu alikuwa anakaa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna mambo mawili hapo ya kujifunza. Jambo la kwanza ni taarifa ambayo kuhani ameipokea na akafa. Lakini jambo la pili ni mpeleka taarifa alivyotumika kuondoa roho ya kuhani. Kuna watu ambao hawatanielewa, lakini ngoja nikurahisishie kwa njia hii. Sikiliza. Sanduku la agano ni moyo wako kwa sasa kwenye kitabu cha Agano Jipya.
Amen.
Unanisikia, unanielewa?
Amina.
Ndiyo inayotunza utukufu wa Mungu ndani yako. Biblia inasema linda sana moyo wako. Kwa nini?
Kuliko vyote vilindavyo.
Eh?
Kuliko vyote vilindavyo.
Kwa nini?
Maana ndimo zitokamo chemchemi ya uzima.
Sawa. Angalia. Kuna watu wakileta taarifa kwako, maana yake wanafukuza uwepo wa Mungu. Inawezekana ni taarifa ambayo inavuruga moyo wako au inavuruga amani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ye Baba, sema na maisha yangu Baba, Baba, nahitaji msaada Baba, Baba, Sema